Miongoni mwa visa ambavyo vinaleta nguvu sana kutia matumaini ni kisa hiki ambacho kinapatikana kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Nacho kinaongelea habari ya utawala wa Kimisri ambao uliendelea baada ya mfalme wa kwanza kuwa ametoka, wakati Yusufu akiondoka katika ufalme au akifa katika utawala ule. Hapa tunaona ya kwamba familia moja ya mtoto ambaye anazaliwa, familia ambayo baba na mama, yani Amramu pamoja na Yokebedi, wanazaa mtoto. Huyu mtoto anapozaliwa pale, utawala ule haukutaka watoto wazaliwe na kuongezeka, kwa sababu mfalme alihisi ya kwamba wale watoto au ule uzao utakuwa ni wenye nguvu, utakuja kupindua utawala wake. Na kwa hivyo alikatoa tangazo ya kwamba watoto wote kuanzia miaka 2 kushuka chini wauawe. Na sasa angalia familia hii ambayo mtoto anazaliwa na ni mtoto wa kiume, watakuwa katika hali gani? Hawakuwa na jambo jingine na njia nyingine isipokuwa walimficha yule mtoto katika nyumba yao. Na kitu walichofanya kikubwa ni kumuita Mungu aweze kusimamia na kumlinda mtoto huyu. Wakiwa katika maombi, baba na mama pamoja na binti mwingine mdogo ambaye anaitwa Miriam waliendelea kuomba, na baada ya kuomba nafikiri walipewa njozi ya kwamba yule mtoto wamtengenezee kisafina. Kisafina kikatengenezwa ambacho kilikuwa ni kizuri na mtoto akaweka ndani yake. Na baada ya kumweka mle ndani, mama pamoja na Miriam na kitoto wakashuka mtoni kwenda kumtupa yule mtoto. Wakafika, alipofika mtoni wakamweka mtoni yule mtoto. Baada ya kumweka pale, kile kisafina kinaelea kwenye mto pale, kinaelea. Na masaa fulani binti mfalme pamoja na wajakazi wake wakashuka mtoni kwenda kuoga. Walipokuwa pale, binti mfalme akaona kisafina, na baada ya kukiona akatuma mjakazi wake ya kwamba akichukue kile kisafina amletee. Alipofika pale, baada ya kuona, alipofika pale akashangaa, akakuta ndani yake kuna kitoto, kitoto kizuri. Akamletea binti mfalme. Alipomletea binti mfalme, alipoona akafurahi sana. Kumbuka kwamba Miriam alikuwa anafuatilia yani picha nzima, anaona hali nzima ile. Alipofika pale, Miriam akamwambia binti mfalme, je, unahitaji nikuletee mama atakaye kunyonyesha mtoto wako? Akasema ndiyo, niletee. Miriam akamfata mama wa yule mtoto akamnyonyeshea. Tunajifunza nini kwa habari hii? Fundisho ni la pekee sana ya kwamba Mungu anapoamua kumlinda mtoto mdogo anahitaji jambo fulani lifanyike katika maisha yake. Hebu jaribu kuona kwamba Musa amewaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Alafu ndiye Mungu alimtumia kumpa amri 10, zile amri 10 zile. Hata wewe Mungu ana mpango na wewe, anaweza kukutumia kwa jambo lolote lile. Hebu mtegemee Mungu katika utoto wako huu, mtegemee Mungu wewe mzazi. Mungu atakuongoza na atakusaidia ili mtoto awe na mafanikio. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha, kama Musa mpaka alipokuwa mzee, alipokufa kule mlimani